Kwa hiyo kama kuna mwezi wa pili adui anataka kuja kushambulia, hawezi akaipata nyumba yako. Mwezi wa tatu anakuja kushambulia, hataipata nyumba yako. Mwezi wa nne anakuja kushambulia, hataipata nyumba yako. Why? Mwezi huu wa kwanza nimetengeneza ukuta, hakuna mharibu atakayeingia, hakuna hasara itakayoingia, hakuna magonjwa yatakayoingia. Wakati magonjwa yanalipuka huko, hayatalipukia kwenye nyumba yangu, hayatalipukia kwa watoto wangu. Why? There is exemption through the blood. Kuna damu imesimama hapa inasema hii nyumba haipaswi kuzika mtu, hawa watoto hawapaswi kufa. Listen to me, ninapokuambia tunashiriki meza ya Bwana namaanisha. Kwa nini namaanisha? Kwa sababu kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna hasara ulikuwa unazipataga kwenye biashara yako, hautazipata tena. Magonjwa yalikuwa yanakupata ndani ya miezi fulani, hayo magonjwa hayatakupata tena. Kuna hali ilikuwa inakutesa kwenye ndoa yako, haitakutesa tena. Why? Kwa sababu kila mharibu anapokuja anapita, anaikuta damu. Anapoikuta damu, anageuza kisogo, anaanza kuondoka. Kwa nini anaondoka? Ameiona damu. Anaingia kwenye biashara, anataka kuharibu biashara yako, hawezi kuharibu tena. Kwa nini hawezi kuharibu? Ameiona damu. Akiona damu anasema hii biashara haitakiwi kuharibiwa, anaondoka, anaenda zake. Anaingia kwenye huduma, anakutana na huduma yako imepakwa damu, anakuja pale kati ya huduma ambayo makanisa itakiwa yafe, yaharibiwe, anakuta hapa kuna damu, anaondoka, analiruka ili kanisa, anaenda kwenye kanisa lingine. I'm telling you, engage the blood of Jesus to fortify yourself. Jizungushie ukigo wa ulinzi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maandiko yanasema hivi, kwa kutumia damu, you will use blood. You will use blood. Utakutana na watu ambao wametoa kafara, maduka yapo 10, alafu wateja wanaenda kwenye duka lake tu, na bidhaa hiyo hiyo ipo kwenye maduka mengine, na inawezekana inauzwa bei ya chini kuliko yeye, lakini watu hawaelewi kwa nini wanaenda. Kumbe huyu mtu kwa sababu ya ile damu amejitofautisha na wale watu, kafara yake aliyoitoa. Wewe unatoa kafara gani? Kafara ilishatolewa ya damu ya Yesu. Kazi ya damu ya Yesu ni kukusaidia kuwa exempted now. Unakuwa exempted from these things. Mwaka 2025 maandiko yanasema utakuwa ni mwezi wa kwanza. Ndani ya mwezi wa kwanza mtaitumia hii damu, na hii damu ndio siwaguse ndani ya mwezi wa kwanza. So mwaka 2025 tunataka kutoboa. Unataka ufike mahali uone Mungu amekufanikisha. Use the blood of Jesus. Sema amen. Sema amen. Haya. Mstari wa 24 anasema, nanyi tunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao wa milele. Wanao milele. Itakuwa hapo mtakapofikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakaposhika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtakapowaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu, akaziokoa biashara zetu, akaziokoa ndoa zetu, akaziokoa huduma zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Walipopewa hiyo taarifa kwamba usiku wa leo ni usiku wa kutoka, maandiko yanasema wakainama vichwa wakasujudia. Angalia mstari wa 28. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Angalia mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, nao movie imeanza. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, maanake aliye gerezani, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote. Remember, Mungu aliwaambia mkae tayari, kwa sababu nitakapopita usiku mambo yatatokea wakati huo huo. Do you understand? Utakaposhiriki meza ya Bwana, yale magonjwa wakati huo huo yatakuwa yanaondoka. Wakati huo huo utakaposhiriki meza ya Bwana, umaskini utakuwa unaondoka. Wakati huo huo, wakati unashiriki meza ya Bwana, kansa itakuwa inaondoka. Anasema hautasubiri, anasema wakati huo huo. Angalia maandiko yanasema akawaita, mstari wa 30. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote wa Misri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Maana yake kulikuwa na msiba. Nani aende kumfariji mwenzie? Hujafiwa na baba, umefiwa na shangazi. Hujafiwa na shangazi, umefiwa na mtoto. Umefiwa na mtoto, umefiwa na binamu. Yaani msiba ulikuwa ni uhakika kila nyumba. Umetoka hapo unaangalia kambuzi kangu nikalishe, kambuzi kako amekufa. Unaingia kwenye kuku, kuku amekufa. Unaingia kwenye ngamia, ngamia yako mmoja tu amekufa. Unaingia wapi unakuta imekufa. Nichimbe makaburi mangapi? Farao anasema hii ngoma hapana. Nchi nzima hakuna mtu akisema twende tukamfariji mfalme. Bodyguard wa mfalme, mlinzi wa mfalme na yeye amefiwa na mtoto. Inawezekana hata yeye mwenyewe amekufa kama ni wa kwanza. Unatoka pale kwa wanyweshaji wanaopika chakula kwa mfalme na wenyewe wamefiwa. Nani amlinde mwenzie? Nani amtetee mwenzie? Yaani watu wote walikuwa kinyume hata cha mfalme, naamini. Na ndio maana mfalme ilibidi atoke usiku, kwa sababu ilibidi watu wote wawe kinyume cha mfalme. Kama mfalme inawezekanaje watu wote wafe? Maana yake kama ni hivi tukiendelea na sisi ndo tunafuata tunakufa. Wewe mtoto wako amekufa, wewe amekufa, mimi sije kuzika matanga kwako. Wewe lazima mje kwangu. Wewe ni nani tuje kwako? Wote wamefiwa. Walinzi wote wamefiwa. Wanajeshi mle, kama wewe mwanajeshi ulikuwa ni mzaliwa wa kwanza, umekufa. Now you can understand the picture. Hali ilikuweje? Lakini haya mambo yote yaliwezekana because of blood. Because of what? Of blood. Because of blood. Because of blood. Because of what? Because of blood. Angalia mstari wa 31. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Tokeni. So kulikuwa hakuna muda tena. Roho ya umaskini ya familia inasema tunajua hii roho ni ya familia, tutakuja kuangalia bloodline issues, kwa sababu damu ya Yesu ina uwezo wa kushughulika na bloodline issues. Kuna vitu ambavyo vinatoka kwenye generations. Now unapo engage damu ya Yesu, damu ya Yesu ina uwezo wa kushughulika na vitu vya vizazi. Kumbuka damu ya Yesu ilikuja kushughulika na ishu ya kizazi ambayo Adamu alisababisha. Damu ya Yesu inaweza kushughulika na umaskini wa kizazi. Inaweza kushughulika na magonjwa ambayo yanatoka kwa mjomba, kwa shangazi, kwa nani. Damu ya Yesu inaweza kushughulika nayo. Now the blood of Jesus is here now. Hii damu ya Yesu ina uwezo wa kuleta exemption katikati ya watoto waliofeli, waliokwama, inawezekana umeishia form 4, umeishia form 6, inawezekana umesoma diploma. Hiyo sio sababu ya wewe kuwa maskini.
Amen.
Hiyo sio sababu ya wewe kuwa maskini. God can bless you. Kuna watu wameishia standard 7 na Mungu amewabariki. Kuna watu wameishia standard 7 na Mungu amewainua. Kuna watu wameishia standard 7 na Mungu amewafanya kuwa watu wakuu. God can make you a great person regardless of your education level. Hakuna kitu kinaweza kikamzuia Mungu. Engage the blood. Engage the blood. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Angalia mstari ule wa 32. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. This is Pharaoh. Farao anaomba baraka, hajawahi kuomba baraka. Anasema now you are going to live, lakini hamtaniacha kwa sababu hii moja, leo lazima mnibariki, kwa sababu hofu imeshaingia. Farao mwenyewe ameshaanza kujua ya kwamba this man wana Mungu. Akasema hapa sio tu hii ngoma mtaondoka hivi hivi. Anasema you have to bless me. Let your God bless me. Let your God bless me. Kumbuka nyumbani ana msiba. Mtoto wake wa kwanza aliyetakiwa kuwa mrithi wa ufalme amekufa. Lakini ameenda kwa Musa, anasema Musa, Najua nyumbani kwangu kuna msiba. I don't care. I'm here. You have to bless me. You have to. You have to. I'm telling you, maadui zako watakuja. Watasema tubariki na sisi kwa huyo Mungu wako. Nasema when you engage the blood of Jesus, even your enemies will bow to you. Nasema unapoitumia damu ya Yesu, hata adui zako watakuja kwako. The Bible is very clear. Maye korama sedias. Angalia, anasema twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi, mkanibariki na mimi. Nafikiri Musa alinena kwa lugha kidogo. Heka shadaba hades. Lazima anene kwa lugha. Piga magoti. Naamini kabisa Musa alisema piga magoti, kwa sababu at that moment Mungu wake ameinuliwa. Angalia mstari unaofuata. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi. Maana yake hivi, yani watu wanatoka wanaenda kwenye nyumba za Waisraeli. Tokeni bwana. Tokeni, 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 ondokeni bwana. Ah, bwana, kitu gani tuwasaidie, tuwasaidie kupakia. Tokeni, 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 tokeni. Tokeni bwana. Bwana, kuna mtoto yote amebaki humu, ondokeni. Wewe, kuna mtu yote amebaki huku kwenye vyumba? Ah, hakuna, haya ondokeni. Maandiko yanasema wakawahimiza. Wakawahimiza. Remember, angalia hapa. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka. Remember, Mungu aliwaambia, hakikisheni mmevaa viatu, hakikisheni mmefunga mikanda, hakikisheni fimbo ziko mkononi, hakikisheni makundi yenu ya ng'ombe mmeandaa, kaeni pamoja na ng'ombe zenu, ni wakati wa kutoka. Do you understand me? Maandiko yanasema hivi, hawakuwatoa polepole. It was a speedy reaction. Maana yake kama ilikuwa ni saa 6 usiku, watu ndani ya saa 6:30 wameshatolewa. Toka, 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 toka. Mayaramande sedi. Angalia. Hey. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika njia kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa wote, tumekwisha kufa, we are dead already. Yaani kukaa na watu kama nyie, we are dead. Kuishi na watu kama nyie, we are dead. Watu gani mnakaa na mauti, naishi nayo nyumbani? Mmeamua sasa leo mtukamatishie mauti. Mbwa mmeshindwa kutukamatishia, simba mmeshindwa kutukamatishia, mmeona mtukamatishie dude lisiloonekana. Nasema adui zako watakutana na dude lisiloonekana. Mwaka 2025 adui zako watakutana na dude lisiloonekana. Kama ambavyo wana wa Israeli walilindwa na Bwana na dude lisiloonekana liliwapata wa Misri. Nasema dude lisiloonekana litatafuna biashara zao. Dude lisiloonekana litaharibu miradi yao. Kama wanakutesa kwa sababu ya pesa walizonazo, nasema dude lisiloonekana litakula pesa zao. Watarudi kwako, watasema tubariki. Remember, Farao alikuwa tajiri, lakini alienda kwa Musa akainamisha kichwa akasema bless me now. Nasema watakuja, watainamisha vichwa vyao, watasema tubariki na sisi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Angalia mstari wa 34. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia unga wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri. Kumbuka wako kwenye pressure. Wamisri wasema ondokeni, ondokeni. Sasa hatuwezi tukaondoka, naomba unipe dhahabu. Imagine akati this time toka, toka, toka. Sasa hapana. Una dhahabu kiasi gani na fedha kiasi gani? Ninazo, unataka kiasi gani? Naomba zote. So at this time anaenda kwenye store yake, anabomoa kwenye safe house yake, ameficha dhahabu ndani. Angalia, wana wa Israeli, maandiko yanasema walikumbuka Musa aliwaambia nini? Takeni, takeni. Kwa sababu at this moment akili zao zitakuwa hazifanyi kazi. Wakati huu akili zao zote zitakuwa nafikiria kwamba hapa, na ndio maana maandiko yanasema tumeshakufa. Na kama tumeshakufa wote, maana yake anayetakiwa kurithi hizi mali ni nyie wana wa Israeli. Na ndio maana anasema, angalia hapa, angalia, angalia hapa. Anasema hivi. Mstari wa 35. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi.
Maana yake they demanded everything precious. They demanded. Maandiko yanasema hivi, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka. Listen, wakawapa kila walichokitaka. Nao wakawateka Wamisri nyara. Maana yake kwa dakika hii Wamisri walikuwa wako chini ya ulinzi. Ndani ya lisali masaa mawili matatu pale, wana wa Misri wote wanasema, unataka tufanye nini? Haya, hebu sogeza huu mzigo. Wanabeba wa Misri ndio wanabeba mzigo. Haya, mtatusogeza mpaka pale. Haya, hebu nenda naomba unipe na punda moja. Punda wa kuweza kubeba mizigo. Siwezi kubeba kichwani. Kwa sababu maandiko yanasema zile hazina zao zote ilibidi wazibomoe. Maandiko yanasema wakajaliwa kupendelewa. Unaona maana ya kupendelewa? Maana yake walifanya kupita kawaida. Maana yake ilibidi sasa wakati ule kama ingewezekana wakawaambia kachimbeni dhahabu mtuletee dakika hii. Walitakiwa waende kuchimba dhahabu, wakachimbe wakaleta, kwa sababu at that moment walikuwa wanalazimika hata waende kukopa. Jirani yangu, mimi dhahabu zangu zimeisha, kuna mtu anatakiwa nimpe dhahabu. Wewe vipi huko? Mimi zimebaki hazina tatu, ngoja nitoe bwana, hao watu waondoke bwana. Wanaenda, hey bwana, hey, wewe una nguo huko? Ah, nina nguo, nilikuwa nimeweka hizi nguo za sikukuu. Anasema hapana bwana, zitoe zote. Maandiko yanasema wakatoa mavazi, wakatoa vyombo vya fedha. Maana yake hizi zote ni precious metals. Wanatoa vyote. Wanatoa wakati gani? Wanatoa wakati Bwana amekung'uta taifa. Na amelikung'uta taifa wakati wana wa Israeli walikuwa exempted. Nasema you will be exempted in this year.
Amen.
Hakuna baya litakalo kupata.
Amen.
Hakuna magonjwa yatakayokupata.
Amen.
Hakuna hasara itakayokupata.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Angalia mstari wa 37. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Rameses mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao na ng'ombe na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana, wengi sana. Wamewatoa wapi wengi sana? Waliwapora wa Misri. Ukisoma utagundua kwenye mstari wa 36, nao wakawateka wa Misri nyara. Maana yake kama waliwateka nyara, waliwapokonya wanyama wao, waliwapokonya mifugo. Maana yake waliwaacha wa Misri wakiwa maskini. Hii ndio habari mbaya iliyokuwepo. Maana yake waliwapokonya dhahabu, waliwapokonya fedha, waliwapokonya wanyama, wakawaacha wa Misri maskini. Kondoo zao wote pokonya. Wewe naomba ili zizi lako naondoka nalo. Wewe na mimi, huyu anaenda kuchukua zizi lake, wewe unachukua zizi, wewe unachukua zizi. Do you understand what I'm saying?
Amen.
Angalia. Hallelujah. Angalia mstari wa 39. Nao wakaoka mikate isiyochachwa ya ule unga waliochukua walipotoka Misri, maana hukutiwa chachu, kwa sababu walitolewa watoke Misri wasiweze kukawia, nao walikuwa hawajajifanyia tayari chakula. So wakati ule wa usiku ilibidi wakande unga haraka. Chukua unga, maana yake hawakusubiria uumuke. Hakuna amira iliyowekwa. Chukua unga, kanda mandazi, nafikiri zilikuwa half cake zile. Kanda, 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 chap chap, kanda, kanda, ta, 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 ta. Mikate isiyotiwa. Maandiko yanasema hivi, walifanya hivyo kwa haraka kwa sababu hao watu, na naamini kabisa waliokuwa wanapika walikuwa ni Wamisri. Kwa sababu wakati huu walikuwa wanawaharakisha. Basi tusaidieni na nyie, kachote maji kule. Sawa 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 sawa. Ameacha maiti ndani, anaenda kusaidia. Do you understand what I'm saying? At this moment wanawalazimisha ni kutoka usiku, lazima mtoke usiku. Kwa hiyo kila mtu tugawane familia. Yaani watu kutoka vijijini tunagawana familia. Wametoka mjini mabosi na wenyewe wameweka makanzu yao pembeni. Sasa Musa, kuna wale waliokuwa wanampikia Musa. Naamini kabisa wale walikuwa ni machefu wa mfalme. Wanampikia Musa. Sukuma, wewe naomba mikate hiyo, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Usiunguze, usiunguze. Musa hataki kula mkate ulioungua. Angalia, ulikuwa ni usiku wa na ulikuwa sio usiku wa kawaida. Tunasomaga Biblia lakini ulikuwa sio usiku wa nini? Sio usiku wa kawaida. Nilipokuwa nasoma haya maandiko, I was so excited. It was so strange night. Strange night.
Ulikuwa ni usiku ambao una mauzauza mengi kwa Wamisri. Hawaelewi kitu gani wafanye. Mnataka tuwape na kabali tuwabebe mgongoni. Hawawezi. Ni vile hawawezi tu. Maandiko yanasema kwa sababu walikuwa tayari kama watu waliokufa. Angalia mstari wa 40. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa miaka 430. Walikaa miaka mingapi? Wewe hata miaka 430 haujafikia kwenye huo umaskini ulionao. Asubuhi ya leo unatoka.
Amen.
Miaka 430 haujafikia kwenye huo ugonjwa ulionao. Leo unatoka.
Amen.
Miaka 430 haujafikia kwenye hiyo hali unayopitia. Nasema leo unatoka. Yaani wewe utatoka kwa kidole tu cha malaika, sio kwa mkono, kwa kidole cha malaika. Kwa sababu hata hiyo miaka hujafikia. Maandiko yanasema ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Nasema wewe jeshi la Bwana unatoka leo kwenye Misri yako. Unatoka kwenye nchi ya utumwa wako. Unatoka kwenye nchi ya njaa yako. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus.
Amen.
Angalia, ulikuwa ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Bwana akawaambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, ukiisha kumtahiri ndipo atamla Pasaka. Akae kwenu hali ya ugeni, na mtumishi aliyeajiriwa wasimle Pasaka. Amen.
Amen.
Amen. Nikuonesha kitu kimoja cha ajabu. Pasaka ilikuwa ni nani? Pasaka alikuwa ni Yesu Kristo. Pasaka alikuwa ni nani? Pasaka alikuwa ni nani?
Yesu Kristo.
Pasaka alikuwa ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo ni Pasaka wetu. Angalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 7. Sasa ndio maana tunapoangalia hapa unajifunza vitu vingi sana vinavyokwenda kukusaidia, kwa sababu unapozungumzia damu ambayo inatakiwa hapa ni damu ya Yesu, sio damu tena ya mbuzi, sio damu ya kitimoto, no, ni damu ya Yesu. Amen. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya. Aha. Kama vile mlivyo amkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa Pasaka, kuwa sadaka, yaani Kristo. Ni nani amekuwa kafara yetu? Kristo. Sema Kristo. Sema Kristo. Ni nani amekuwa kafara yetu? Nani amekuwa sadaka yetu? Hauhitaji tena kwenda kuchinja mbuzi wala kondoo wala sungura, kwa sababu nani amekuwa Pasaka wetu? Kristo. Kristo amefanyika Pasaka wetu. Paza amen.
Amen.
Paza amen.
Amen.
Nataka nikuoneshe kitu kimoja kitakacho kusaidia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Ondoeni chachu, nasoma tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Ondoeni chachu ya zamani ili muwe donge jipya. Ninyi kwa hakika ni mkate usio na chachu, mkate wa Pasaka ndiyo Kristo. Mkate wa Pasaka ndiye Kristo aliye mwanakondoo wetu wa Pasaka, amekwisha usawa. Hapa amekwisha kutolewa, amekwisha uawa. Itakuwa kwa amekwisha kuuawa. Anasema ndiyo Kristo aliye mwanakondoo. Pasaka ilikuwa ni mwanakondoo aliyechinjwa. Huyu kondoo alikuwa hana waa, hana ila yoyote. Maanake hana ulemavu, sio jicho moja bovu au mguu mmoja mbovu, alikuwa perfect sacrifice. Na ndio hapa maandiko yanasema huyu mwanakondoo alikuwa anatolewa. Anasema sasa na Yesu ndiye ameshakuwa mwanakondoo wetu.
Utasikia kwenye kizazi chetu baadhi ya watu wanasema, unajua unatakiwa kuchinja mbuzi, lazima uchinje mnyama ili uwe tajiri, lazima uchinje nini ili uwe tajiri. Maandiko yanakataa, anasema hapana, usifanye hivyo. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu Kristo amekwisha kutolewa, aliye Pasaka wetu, naye ndiye mwana-kondoo aliyeuawa. Kristo ndiye mwana-kondoo aliyetolewa sadaka. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo once we partake the blood of Jesus, tunaposhiriki meza ya Bwana, tunashiriki damu ya mwana kondoo aliyeweza kutukomboa. Tunashiriki damu ya mwana kondoo ambaye anaweza kutukomboa. Tunashiriki damu ya mwana kondoo atakayeendelea kutukomboa. Tunashiriki damu ya mwana kondoo ambaye anatutoa kwenye utumwa wote wa miaka 430, miaka 20, miaka 5, miaka 20. So even if kuna kwenye damu yako kuna laana sijui za mababu na mabibi na mashangazi na mamjomba, once you partake the Holy Communion, you are breaking those curses. Zile laana sijui zilikuwa kwenye damu na nini, unaposhiriki damu ya Yesu, na imagine damu ya Yesu inaingia ndani yako, damu ya Yesu inaenda kuvunja hizo laana. Kuna umaskini ulikuwepo, umaskini unavunjika. Utakuta kuna watu wanalazimika leo kukuletea fedha, kukuletea vitu vya thamani, kama ilivyokuwa kwa Wamisri na wana wa Israeli. Watu wa Misri walilazimika kuwapa watu wa Israeli zawadi, na maandiko yanasema nendeni mkatake kwao. So Mungu anaweza akakwambia nenda kwa fulani, kachukue pesa kwa fulani. Unaenda kwa fulani unasema Bwana amenituma nije kwako, kuna pesa inatakiwa. Inatakiwa shilingi ngapi? Milioni 5. Inatakiwa shilingi ngapi? 700,000. Angalia uhitaji ulionao. Then unaposhiriki meza ya Bwana, uhitaji wako unaenda kuisha. Nasema uhitaji wako unaenda kuisha. Nasema uhitaji wako unaenda kuisha. Tumekombolewa na Yesu aliye ni Nehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake, oh, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake, kombolewa, kombolewa, na kombo, nako hewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana Bwana kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kombolewa, kombolewa, na kombo, nako hewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, Kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ha, mimi mwana wake kweli. Hallelujah. We are redeemed by the blood of Jesus. Tumekombolewa na damu ya Yesu. Biashara zako zimekombolewa na damu ya Yesu. Ndoa yako imekombolewa na damu ya Yesu. Huduma yako ipo covered na damu ya Yesu. Ndoa yako ipo covered na damu ya Yesu. Watoto wako wapo covered na damu ya Yesu. Familia yako ipo covered na damu ya Yesu. Ndugu zako wapo covered na damu ya Yesu. Kazi zako, huduma yako, ofisi yako viko covered na damu ya Yesu. Uwayo wako wa mguu upo covered na damu ya Yesu. Mikono yako ipo covered na damu ya Yesu. Lolote unalogusa mwaka 2025 liko covered na damu ya Yesu. Mahali popote pale ulipo, chukua mkate wako na chukua kinywaji chako. Wakati huu tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Kwa wewe ambaye uko sehemu yoyote, chukua mkate wako, chukua biscuits kama ni biscuits, au unaweza ukachukua na mkate kipande kidogo sana. Kipande kidogo sana. Kuna watu ambao mpo kwenye mifungo mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo usije ukachukua kikombe kikubwa cha chai ukajaza juisi, ukachukua mkate mkubwa ule wa buffalo moja, alafu ukasema ninakula meza ya Bwana. Hapo wewe unafungua. Kwa hiyo at this moment chukua mkate wako, chukua na kikombe cha kajuice kadogo sana, kadogo sana. Itakuwa ni ishara ya damu na itakuwa ni ishara ya mwili wa Yesu. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya damu ya msalaba iliyomwagika Calvary. Asante kwa mwili wako ulioutoa kwa dhabihu kwa ajili ya maisha yetu. Nasi tunaipokea dhabihu ya mwili wako na dhabihu ya damu yako kuwa dhabihu kamili kwenye maisha yetu. Tunaipokea dhabihu hii pasipo shaka kwamba dhabihu hii inaweza ikatufanya kuwa wabarikiwa. Dhabihu hii inatufanya tusafishwe dhambi zote. Dhabihu hii inafanya laana zote zivunjike. Dhabihu hii inafanya maisha yetu yawe ya utajiri. Dhabihu hii inafanya maisha yetu tutoke kwenye laana za magonjwa. Dhabihu hii inavunja chochote kisichotokana na wewe. Dhabihu hii ni baraka ya milele kwenye maisha yetu. Tunapokea dhabihu ya mwili wako na dhabihu ya damu yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaposhiriki mkate huu na kinywaji hiki, mkate huu utakuwa ni mwili wako na kinywaji hichi kitakuwa ni damu yako. Tunashiriki katika jina kuu la Yesu Kristo. Paza amen.
Amen.
Paza amen.
Amen.
Unaposhiriki meza ya Bwana, maisha yako hayatabaki kawaida.
Amen.
Unatoka katika utumwa uliokaa muda mrefu.
Amen.
Unatoka katika laana za magonjwa ya muda mrefu.
Amen.
Unakuwa exempted from death.
Amen.
Unakuwa exempted from loss.
Amen.
Unakuwa exempted from destruction.
Amen.
Kila aina ya uharibifu kwa mwaka 2025 uko exempted. Haitakuhusu wewe. Magonjwa hayatakuhusu. Hasara hazitakuhusu. In the name of Jesus.
Amen.
You will demand anything from your enemy and they will give it unto you in Jesus' name.
Amen.
Utadai chochote kutoka kwa adui zako nao watakupa katika jina la Yesu.
Amen.
You are blessed in the name of Jesus.
Amen.
Wakati huu kula mkate na kunywa kinywaji damu ya Yesu in Jesus' name. Hallelujah. Paza sauti yako na umshukuru Bwana mahali ulipo. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya damu ya Calvary na mwili wako. Maisha yangu hayatabaki kawaida. Paza sauti ya shukrani. Paza sauti ya shukrani. Paza sauti ya shukrani. Ramashata ya Bahades. Hallelujah. Thank you Jesus for the grace. Thank you Jesus for the blood. Mande lebra kashke bariama. Maisha yako hayatabaki kawaida kwa sababu ya damu ya Yesu. Mwambie Yesu asante. Huduma yako haitabaki kawaida kwa sababu ya damu ya Yesu. Biashara yako haitabaki kawaida kwa sababu ya damu ya Yesu. Rendo shadaba. Raske brata yande lebasia. Leska brata yande lebasai. Rapakata yande lebasia. Mako rabasaka yande lebasia. Mako rabasaka yanda rabasia. Katika jina kuu la Yesu Kristo umebarikiwa.
Umebarikiwa katika jina la Yesu. Siku yako ya leo imebarikiwa. Siku yako ya leo imebarikiwa. Kazi zako zimebarikiwa. Ndoa yako imebarikiwa. Biashara yako imebarikiwa. Watoto wako wamebarikiwa. Hakuna mauti mwaka 2025. Hakuna magonjwa mwaka 2025. Hakuna laana mwaka 2025. Mwaka huu utakula mpaka faida za adui zako. Utakula faida za wanaokuchukia. Mwaka huu Bwana atakuinua. Nuru yako itaonekana. Utang'aa kila upande. Utastawi kila upande. Utaendelea kila upande. Go and grow big in the name of Jesus. Go and grow big in the name of Jesus. Kwa sababu Mungu wa mambo makubwa ndiye Mungu wetu. Nenda ukawe mtu mkuu. Nenda ukaongezeke. Nenda ukatawale. Nenda ukamiliki. In Jesus' name. You are blessed in the name of Jesus. Uwe na siku njema ya baraka. Tunaendelea na mfungo wetu wa siku 12 na leo ni siku yetu ya 6. Usiache kufunga, tunaendelea kufunga. Ndani ya siku 12 kutakuwa na miujiza ya ajabu. The wonderful miracles will break out. Wonderful miracles. Be the part of this great move ambayo inaendelea. Na nikwambie mwaka huu kutakuwa na uamsho wa ajabu. So fast for it, pray for it, engage prayer, engage fasting to provoke what God is about to do. Hallelujah. Hallelujah. Na wewe kama una familia, kwenye maombi ya jinsi usiache kutuma link. Watumie ndugu zako, watumie jamaa zako, watumie rafiki zako, waambie kuna mambo makubwa yanayoendelea katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Nikutakie siku njema ya baraka kwa jina la Yesu. Shalom.